Wangapi wanataka tuwashe umeme hapa? Nataka tuone mikono. Mikono juu mpaka kule nyuma. Wangapi wanasema umesubiri umeme kwa muda mrefu sana? Wangapi wanasema umeme Kitenga hamjawahi kuona tangu uhuru? Mama Samia aendelee siendelee? Wangapi wanasema kazi iendelee? Na umeme uwake Kitenga na Bumera bila kusimama. Haya, nitahesabu. Mpo tayari? Moja, wewe huko, mbili, tatu. Mikono juu. Wangapi wanasema Mama Samia kazi iendelee? Wangapi wanasema CCM idumu katika jimbo hili? Wangapi wanasema Mama Samia anatosha? Mikono juu, mikono juu. Wangapi wanasema Deo anatosha kata ya Bumera? Mlituchagua mimi na mheshimiwa diwani na rais wa Chama cha Mapinduzi tarehe 28 Oktoba 2020. Na nakumbuka tulifanya mkutano wa mwisho katika viwanja hivi, ulikuwa mkutano mkubwa sana, ulienda mpaka jioni. Mliniahidi kwamba mtatupa kura za kutosha. Na mimi na mwenzangu Mheshimiwa Deo Ndege tukasema mkituahidi kutupa kura, tukishashinda uchaguzi tutafanya utekelezaji. Wenzangu wote wako Dodoma. Nilichofanya nilisema kwa kuwa kumekuwa na kizungumkuti cha umeme katika kata hii, na sijafanya mkutano hapa Kitenga, na sijafanya kwa sababu tuliahidiana. Nakumbuka tulienda zahanati ile wakati wa kampeni, aliyekuwa mganga mkuu alieleza namna ambavyo wanafanya operation wa kina mama au kuwazalisha kwenye giza wakitumia taa au vizinga vya moto. Tukaahidi umeme utawaka. Imechukua muda kidogo. Tuliomba mradi wa umeme kupeleka vijiji 26 katika jimbo la Tarime vijijini. Bahati nzuri tukapata mradi huo kutoka kwa Mama Samia. Mpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa kutupa huruma hiyo kuleta umeme katika vijiji vyetu. Umeme ulipofika kuja hapa ukakwama pale Turugeti. Mimi nimefanya mkutano pale mara tatu. Nilikuja mara ya kwanza nikazungumza pale Turugeti kwenyewe kwa mkwamo uliokuwepo, nguzo kupita kwenye miti uje mpaka hapa Kitenga Center. Tukakubaliana kwamba watachukua hatua. Wakaendelea pia kuzuia umeme. Nikarudi mara ya pili nikaitisha umeme Kurumwa Sekondari. Tukazungumza jambo hili, yakazungumzwa mambo ambayo yalipelekea pia kuonekana kama kuna mgogoro kati ya Wahunyaga na Wamera, kwa sababu kule kwa Wahunyaga umeme ulikuwa unawaka, si ndio? Hapa kwa Wamera umeme ulikuwa umekwama. Nikawaomba kwamba wakubaliane umeme upite maeneo yote ambayo tumepeleka miundombinu na huduma za kijamii. Kuna watu walijitoa wakaondoa miti yao, wakatoa na viwanja, tumejenga shule, tumejenga zahanati, vituo vya polisi na umeme ulipita. Nikafikiri tumeelewana. Nilipoondoka nikapigiwa simu na mtendaji mkuu wa REA kanda ya Ziwa akisema wanataka kuhamisha mradi usije sasa umeme Bumera, wapeleke sehemu nyingine kwa sababu miti ile bado haijaondolewa na wametishiwa kwenda kupigwa na mapanga katika kule Turugeti. Nikaenda sasa ofisi ya DC, nikaja mimi tena mara ya tatu, katibu tawala wa wilaya, mheshimiwa diwani, viongozi wa chama na wale wananchi wale ambao walikuwa na viwanja na miti katika eneo lile. Tukafanya kikao, tukapita mguu kwa mguu, tukaonyesha katani ambazo watang'oa, tukaonyesha na sehemu ambayo umeme utapita ili uunganishwe uje hapa Kitenga. Tukakubaliana. Kesho yake walipenda tena watu wa REA kwamba wapitishe umeme, wakazuiliwa tena. Nikampigia simu diwani, nikamwambia mheshimiwa diwani, mimi siwezi kuja tena hapo. Tumefanya eneo moja mikutano mitatu, tunajadiliana namna ya kupitisha umeme, na umeme ni huduma ya kijamii. Umeme uhame kwa sababu mtu hataki, nguzo imewekwa iwekewe support ipiwe imara zaidi. Nikamwambia mwenyekiti wa chama wa kata, mwenyekiti wa kijiji na mheshimiwa diwani, mkishindwa naomba sasa mpishe hapo tufanye kazi yetu.
Mheshimiwa diwani akaniambia nataka niwahakikishie leo leo nguzo itawekwa na umeme utapita. Na mwenyekiti wa chama akasema hilo jambo lipo ndani ya uwezo, na mwenyekiti wa kijiji, wapigieni makofi, walisimamia makubaliano. Kwa baada ya hapo ndo mnaona umeme umepita kuja eneo hili, na leo umeme umewashwa Kitenga. Naomba mjipigie makofi mengi sana. Kuwasha umeme Kitenga maana yake tumekamilisha vijiji 26 ambavyo havikuwa na umeme. Na kuwasha umeme Kitenga sasa umefungua njia, kwa sababu Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake ameongeza tena nguzo 20 20 kila kijiji ikiwepo na Kitenga. Tutaongeza upana zaidi wa maeneo makubwa ili umeme uendelee kwenda kwa wananchi. Mpigie makofi Mheshimiwa Rais kuongeza nguzo zingine. Kwa maana yake kila kijiji sasa tutakuwa na nguzo 40 40. Kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais kwenye bajeti ya mwaka huu 23 2023 2024 katika fedha shilingi trilioni 44.4 ambayo tulipitisha mwezi wa 7 Dodoma bungeni, tumeweka bajeti ya kutosha kupeleka umeme katika vitongoji vyote na vile ambavyo mmetaja hapa. Mpige makofi Mheshimiwa Rais. Na tumekubaliana kwamba umeme huu tutaenda kwa spidi kubwa, yaani supersonic speed, ili kifika mwezi wa 7 mwakani, kabla ya kwenda kupiga kura za vitongoji na vijiji, umeme huo umewaka kwenye vitongoji vyetu vyote katika jimbo hili. Lakini pia agizo la Mheshimiwa Rais ni kwamba umeme upelekwe kwenye shule za msingi zote, upelekwe kwenye sekondari zote, upelekwe kwenye senta kubwa kubwa zote. Umeme uende kwenye maeneo ya huduma za kijamii, kama kuna msikiti, kama kuna kanisa, kama kuna kituo cha polisi, umeme uende katika maeneo hayo. Katika uzoefu wangu nimegundua kuna maeneo ambayo umeme unapelekwa, alafu kuna watu wenye pesa wana pochi zimetuna, wanawadanganya wale ambao wanapitisha umeme. Wakiona umeme unapitia kwa maskini, wanaongea naye vizuri ili umeme upindishwe, usiende kwa maskini, usiende huduma za jamii, ili wampelekee yule mwenye pochi kubwa. Ukiona mtindo huu unafanyika, toeni taarifa, tutawashukia kama moyo na kifaranga cha kuku. Kama survey imefanyika, umeme unapita hapa, kama walivyofanya Turugeti, hakuna kupindisha hiyo nguzo. Watu wote watapata umeme na watu wote wana haki sawa ya kupata huduma za kijamii. Wakati Mheshimiwa Rais anatoa maagizo ya kuleta umeme, hakusema eti kuna watu wana vitambi wapelekewe umeme, kuna watu ni maskini wasipelekewe. Hapana. Tumesema umeme upite tena hata kama una nyumba ya kawaida. Tena bei ya umeme kata ya Bumera na jimbo la Tarime vijijini, isipokuwa pale Nyamwaga mjini pamoja na kijiji cha Nyangoto Nyamongo, vijiji vingine vyote ikiwepo kata ya Bumera, ukiunganisha umeme ni shilingi 27,000. Ukiomba zaidi ya hiyo, piga simu ya kwangu, toa taarifa kwa diwani, kwa viongozi wa chama. Hii itakuwa ni rushwa na rushwa haikubaliki. Hapo vipi? Umeme shingapi? Umeme shingapi? Kwa akija mtu anakuambia toa ya ziada, wewe mpige picha, chukua jina lake, tutamshughulikia, kwa sababu hiyo sio maagizo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia, hayo ni maagizo ya kwake binafsi, na hiyo hela ukimpa anapeleka tumboni kwake, hapeleki serikalini. Mmenielewa? Sasa yamezungumzwa masuala na viongozi wangu hapa kwenye kata hii. Wakati tunaingia tulikuwa na shida kweli ya barabara, lakini Mheshimiwa diwani amezungumza kazi ambayo inafanyika. Na katika kata ambazo nimetembelea, nimefanya mikutano, nimeenda kwenye matukio, nimeenda kwenye miradi, nimefanya sana kwenye kata ya Bumera. Na siri yake ni moja tu, viongozi wenu wa chama tangu kwenye kura za maoni, katika kata ambazo nilipata kura karibu zote za ndani ya CCM ni kata ya Bumera. Wapige makofi viongozi wa CCM katika kata hii. Lakini kwenye kura za jumla, nilipoangalia sanduku la kura, mliniambia hapa kwamba yule jamaa wa Chadema ambaye aliongoza miaka 5 tangu alipokuja kuomba kura yeye hakurudi. Mimi nikamwambia hapa nitarudi na umeme utawaka, barabara tutalima, elimu ya msingi tutaimarisha, na maji tutaleta, na sekondari fedha zinaenda. Lakini nikasema na hapa tutachinja ng'ombe. Mnakumbuka mkumbuki?
Mnakumbuka mkumbuki? Nataka niwaahidi ile ng'ombe ipo, tuiwekee tu utaratibu, si ndio? Nilitaka kwanza umeme uwake. Sasa ningechinja ng'ombe wakati umeme hujawaka kweli? Si mngenifukuza na ng'ombe yangu? Nataka nikija hata kama giza likiingia tunawasha umeme, tunaendelea kula ng'ombe, si ndio? Ile ahadi yangu niliyoweka lazima ipo. Na mwenzangu alikuwa harudi akisha kura anasepa, si ndio? Mimi mnipigia kura, mimi bado nipo sana, na nitaendelea kuja Bumera na nitaendelea kuwaheshimu kwa sababu mnaniunga mkono, mnatuchagua Chama cha Mapinduzi, lazima tuwatendee haki. Nilipokuja mara ya mwisho kule Kurumwa sekondari, ambako ni shule inafanya vizuri sana, nimeingia darasani, nimeongea na wanafunzi, nimeongea na walimu. Nataka niwahakikishie Kurumwa umeme utaenda na maji yatapelekwa pale sekondari ya Kurumwa. Na kuna mtoto nilimkuta siku moja ni mlemavu, alikuwa na magongo, nimeambia anatokea Kiterere. Nataka niwape taarifa Mheshimiwa Diwani na wananchi kwamba yule mwanafunzi nimeenda nikaongea na waziri wa elimu, akatoa maagizo, tumeshawasiliana na mkuu wa shule ya Kurumwa, yule mtoto tutampeleka Msoma Teki, atakaa bweni, hatapata shida, nasoma mpaka anamaliza shule katika eneo lile. Kituo cha afya, tulipokuja hapa kulikuwa na maneno kwamba Deo amehamisha fedha akapeleka wapi. Wanasema Waswahili, jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza, sio? Mimi nilifuatilia. Kwanza angekuwa ni diwani wa ajabu sana, eti fedha imekuja katika kata yake, kituo cha afya hakipo kabisa, mama zake wake zake wanafanya kazi ya shida ya kuongeza jamii nyingine, alafu yeye ahamisha fedha. Kitenga hoye. Kwa hiyo tulileta milioni 500. Nataka niwahakikishie ahadi yetu na maagizo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia ni kwamba kabla ya uchaguzi mwingine ujao, wananchi wa kata ya Bumera watibiwe kwenye kituo chao cha afya hapa Kitenga. Tumeshatenga fedha ya kuongeza kukamilisha kituo hicho zaidi ya milioni 190. Tumetenga fedha nyingine milioni 100 kununua vifaa tiba.
Mjini, ukitoka Tarime mjini mradi utaenda mpaka Sirai. Maana ukanda huu maji yatapatikana na ukanda ule maji yatapatikana. Wale ambao wamewahi kwenda kule Gwitio, ile shule ya Nchugu sekondari, tumeongeza mabweni, tumepeleka maji, tumelima barabara kutoka Gwitio mpaka kule Pemba, ili ile shule mwaka huu iwe ni high school. Tumepewa maelekezo kumaliza mambo madogo ili umeme uweze kuendelea na shule ile.
Ifunguliwe kuwa shule ya high school katika eneo hilo. Kwa wale ambao wamewahi kwenda kule mpaka Pemba, barabara zilikuwa hazipitiki, na huyu alikuwa mbunge hapa miaka 5, na kuzungumza kule ni Bukira ni kwao, lakini Pemba ilikuwa barabara haipitiki. Leo unaweza ukapita kwenye vichochoro vyote. Pale Pemba kulikuwa hakuna zahanati, tumefungua zahanati, tumeosha na umeme. Kule Keruba hakuwa na umeme, tumeosha umeme, tumepeleka zahanati. Lakini ulikuwa huwezi kutoka Keruba kwenda mpaka Kebweye, na walikuwa wanapigana vita wakati wangu wa uongozi. Mimi ni mheshimiwa Dono wa diwani, hakuna vita ya koo. Nataka niwahakikishie haitatokea. Tumeunganisha wazee wa mila, hata jana tulikuwa nao na mzee Kikwete, koo zote 12, katibu na mwenyekiti tulikuwa nao pale mjini, wanacheka koo zote na gonga kirasi. Lakini leo wale ambao wanafahamu kata ya Mbogi, diwani ni wa Chadema. Lakini hata juu tumechimba kisima cha maji, tunajenga sekondari mpya ya Kitenga, Mbogi sekondari ya kwao. Watoto walikuwa na vumbi darasani. Tumeweka sakafu, tumejenga maabara za kisasa, tumeongeza na madarasa katika eneo lile. Na zahanati Kitaka Utiti ilikuwa ifanye kazi, tumepeleka fedha kukamilisha zahanati hiyo ili iweze kufanya kazi. Makelele shule ya msingi pale kwao kulikuwa na madarasa matatu tu, tumeongeza mpaka 7. Hiyo ni tarafa ya Nchugu. Lakini wale ambao wameenda Kebweye, kata ya Nyakonga kwa Mheshimiwa K, pale Magoto tumeongeza madarasa katika shule, tumejenga shule ya msingi mpya ya Nyakonga. Lakini Kebweye haikuwa na zahanati, tumepeleka zahanati. Kebweye haikuwa na umeme, tumepeleka umeme. Leo unaweza ukatoka Kebweye ukaja mpaka Magoma hapa Soroneta kwa gari, na tumejenga daraja zaidi ya milioni 510 katika eneo lile. Tumejenga sekondari ya kata pale ya Ganyange, watoto wanasoma. Tumepeleka na mradi wa maji, tunajenga soko pale Borega. Lakini kulikuwa na ugomvi kati ya Wairege na Wanyabasi, umeisha. Umeme umewaka mpaka Nyakalima, tumejenga mpaka matundu ya vyoo shule ya msingi Ntagacha.
Tumewachangia wanajenga sekondari mpya ili waone na Ganyange sekondari na Ntagacha sekondari, na kazi inaendelea. Lakini wale ambao wanafahamu Nyarero, ile barabara ilikuwa ukipita njiani hawana kituo cha afya wala hawako na zahanati. Leo unapozungumza pale Kemakolere, sasa hivi unapozungumza zahanati yao wanapaka rangi, ndani ya mwezi huu mpaka mwezi wa 9 huduma itaanza kutolewa Kemakolere. Ulikuwa huwezi kutoka pale kwenda Nyakonga, leo barabara imelimwa inapitika. Lakini Mheshimiwa Rais ametupa fedha, ametupa kilomita 25 za lami. Tunajenga lami kutoka Tarime mjini itaenda mpaka Nyamongo Kwinogo, mkandarasi yupo site mpaka mwezi wa 12 kutakuwa na lami kutoka Mugabiri mpaka pale Nyamwaga. Nyamwigura, mataa barabarani hapa Kemakolere, mataa barabarani Nyarero, mataa barabarani Nyamwaga mpaka Kwinogo Nyamongo. Lakini Mheshimiwa Rais ameongeza kilomita 67 kutoka Kwinogo mpaka Mgumu mjini, kote kutakuwa ni lami. Piga makofi kwa Mama Samia. Lakini wale ambao wanaifahamu kata ya Kyole kwa Waseta, tumeingia madarakani haikuwa na sekondari hata moja. Tunapozungumza tumejenga halmashauri, mbunge, Mama Samia na CCM na wananchi, sekondari tatu. Ninapozungumza watoto wao wanasoma kule Nkerege sekondari, tumechimba na kisima cha maji, lakini Kewamamba watoto wanasoma, Nyagisi wakati wote wanaweza kufunguliwa zahanati yao waliojenga pia na sekondari. Lakini kwenye kata ya Manga, majirani zenu hapa hawakuwa na kituo cha afya. Tulipo milioni 500, wataongezewa milioni 100 ili mwaka huu kama ilivyo Bumera na wenyewe waanze kufanya kazi ya kuhudumiwa katika kituo cha afya kule kwao. Tumepeleka pia na mradi wa maji pale Mtana. Lakini hatujaishia hapo. Kule Bukenya sekondari tumejenga sekondari mpya. Hapa kata ya Komaswa tulipeleka fedha kujenga Bwaro Manga sekondari, tumepeleka mabweni zaidi ya milioni 500 kutoka sekondari ya wasichana, tunachimba kisima cha maji, lakini Sombanya Soko pia tunajenga zahanati ili watu waweze kupata huduma katika eneo hilo. Kata ya Kibasuka ilikuwa haina mradi wa maji, tumepeleka, walikuwa wanatembea kilomita 45 kuja mjini, ama waje mpaka Komaswa au waende mpaka Nyamwaga waje mjini. Tumepasua mlima Kituma kwa milioni 912, unapanda pikipiki, baada ya kutembea kilomita 48 unaweza ukatembea kilomita 5.6, unakuja Mugabiri, unapanda gari, unachapa raba kuja mjini. Hapo vipi? Lakini hakuwa na shule ya msingi Kesaka, tumeifungua. Pale Waigita hawakuwa na umeme, tumeosha umeme. Hawakuwa na zahanati, tumefungua zahanati. Nyamongo imekuwa kilio cha muda mrefu, maji ya sumu. Ninapozungumza hapa tumepeleka mradi wa maji mkubwa zaidi ya milioni 900, maji yanapatikana Nyamongo ya bomba kutoka kwenye mgodi kwenyewe. Lakini mwaka huu wa fedha tunapeleka maji katika kata 5 za Kibasuka, Nyarukoba, Nyamwaga, Kibasuka, Kemambo na Matongo yenye vijiji 11. Unajenga mnara kule mlima Nyamwaga, maji yanashuka mpaka kule katika maeneo yote ambayo tumezungumza kupitia fedha ya CSR. Lakini tumejenga pia shule msingi mpya na madarasa yameongezeka. Ukienda kule kwetu Kuhancha karibu na hifadhi ya Serengeti, tumelima barabara wakati wote inapitika, tumepeleka mradi wa maji, lakini pia tumejenga kituo cha afya kwa milioni 500 cha Kuhancha. Tumejenga na mabweni ili watoto wasome ukaa katika mazingira mazuri. Ukienda Goronga kwenye kata ile hakuwa na umeme Kitawasi, hakuwa na umeme Masurura, hakuwa kote, tumewasha umeme mpaka Karekatonga mpaka Nyabirungu umeme unawaka. Lakini kama haitoshi, tuna mabomba tunajenga zahanati kwenye vijiji vyote ili watu waweze kupata huduma. Lakini pale Genkuru kata ya Nyarukoba kituo cha afya kinafunguliwa, maji yanaenda na umeme umewaka katika eneo hilo. Lakini vile vile kwa wale ambao wanatembea kwenye kata zetu ambao nimesema ni kata 26, vijiji 88, vitongoji 500. Hakuna kata ambayo haina mradi. Ukienda kata ya Kibinagi tumejenga shule ya sekondari ya wasichana inafunguliwa high school mwaka huu na watoto watasoma zaidi ya shilingi bilioni 1. Sasa hivi kilichobaki ni kupeleka maji, kumalizia mabweni ili watoto waweze kusoma katika eneo hilo. Na Mheshimiwa Rais ametupendelea sana. Hakuna sekta ambayo tukupata mradi wala fedha kufanya miradi ya huduma za kijamii. Tunachoomba ni ushirikiano. Wako watu wanapita pita hapa wanazungumza maneno yao, hayo ni ya kwao. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Bumera na watu wa Tarime vijijini, uchaguzi unafanyika kila baada ya miaka 5. Tulipokuja hapa 2020 kuna mambo tulizungumza. Ina maana baada ya miaka 5 kama kuna mtu anataka udiwani kwenye kata hii, ni lazima aje asimame kama alivyosimama Deo Ndege Atuambie atatufanyia nini ambacho Deo hakufanya. Lakini kama kuna mtu anaomba ubunge pia, na yeye akija lazima atuambie. Bahati nzuri wanaozunguka na vyama vyao wanafanya mikutano ya hadhara, waliwahi kuongoza jimbo hili kwa miaka 5. Watu wa Bumera ni mashahidi. Mimi nimeenda Pemba kwao Heche, nimeenda Mbogi ni kwao, nimeenda Sirari ni kwao, nimeenda Gwitiro ni kwao, nimeenda Legicheri ni kwao. Legicheri ameongoza miaka 5, hakujenga sekondari hata moja. Wakati wangu miaka 5 haijaisha. Ukienda Legicheri pale Lemagwe nimechangia zaidi ya milioni 10 kujenga shule msingi mpya. Lakini vile vile tumepeleka fedha kujenga sekondari ya Gicheri, watoto wanasoma. Tumepeleka fedha kujenga Nyansisini, watoto wanasoma. Tumelima na barabara. Akienda pale ataulizwa na maji yanapatikana Legicheri. Nimeeleza pale Kitakasembe ambako ni kwao, tumepeleka maji, tumefungua high school kwao, na mabweni tumejenga, na madawati tumepeleka, na madarasa tumepeleka. Lakini kule Nyabitucho ambako ndio umezaliwa, hawakuwa na umeme nimewapelekea, hawakuwa na zahanati nimefungua, tunamaliza nyumba ya mganga, kazi inaendelea. Kwa mimi nimefanya kila kitu katika tarafa ya Nchugu. Hakuna kata ambayo haina mradi. Ukienda Inano nimekutajia kila mahali. Hakuna kata ambayo haina alama kazi ambayo tumefanya kupitia Chama cha Mapinduzi. Ukienda tarafa ya Inchage tumefanya kila kitu na mambo mengi katika kila kijiji na kila kata, kwenye kata zote 5. Ukienda kule Ingwa ndio kwetu. Hata kwenye kata yangu, kwenye kijiji changu pale Kangaliani hakukuwa na sekondari. Tumejenga sekondari, tumefungua. Lakini pia tukienda pale Mriba hakukuwa na sekondari, tumejenga sekondari na watoto wanasoma. Tunapambana kupeleka miradi ya maji na barabara zinafunguka. Mheshimiwa Rais ametupendelea. Halmashauri yetu ni mpya, tulikuwa tunatumia vikao vya madiwani kwenye madarasa. Mama Samia ametupeleka fedha, ametupa fedha bilioni 2.9. Sasa hivi jengo la halmashauri Nyamwaga wanaanza kupaka rangi. Maana yake mpaka mwezi wa 9, mwezi wa 10 madiwani watafanya vikao pale Nyamwaga. Lakini tumepata fedha pia ya kujenga jengo la mkurugenzi, nyumba za utumishi, jengo la ICU wagonjwa mahututi na vifaa vimepelekwa. Sasa hivi tunajenga mochwari na kupanua hospitali ili huduma iweze kupatikana. Tumekubaliana ile maji ya Ziwa Victoria yanufaike kutoka hapo, ni karibu kutoka Rorya, yanufaishe kata ya Bumera, lakini yaende mpaka Rekicheli, yapite mpaka Sirari, hayo maji yatoke yapite pale Gwitiro, yapite Pemba, yaende Mbogi mpaka Boleka pale Ganyange, yashuke mpaka Nyamwaga, ikiwezekana kwenye kituo cha afya Mriba hayo maji yapitewe. Lakini pia yaende mpaka Nyamongo. Hapo vipi? Kwa mimi nawajua vizuri sana. Mtu mmoja akauliza mambo ya bandari kule. Mwananchi akamjibu akamwambia, bandari sisi hapa tunazungumza namna kupata umeme, tunazungumza namna kupata maji, tunazungumza namna kupata huduma za afya. Wewe unaleta habari zako, walimkalisha chini. Lakini walikuja Sirari wakafanya mkutano. Walifanya mkutano Nyanungu, walifanya mkutano Tarime mjini, wakafanya mkutano pia na kule Nyamongo. Ni vizuri mkajua kinachoendelea. Jambo la kwanza, hapa Tanzania miradi mingi ya maendeleo inasimamiwa na serikali. La kwanza. Lakini la pili, sheria nyingi na miswada mingi inapelekwa bungeni inapelekwa na serikali. Jambo la tatu, wanaotafuta namna ya kutafuta fedha, hatuwezi kutafuta wote. Serikali imepewa jukumu kufanya kazi kwa niaba ya Watanzania wote. Na kwa sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Dr. Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa. Ndio rais wetu. Na chama kinachoongoza dola ni Chama cha Mapinduzi. Kwa sisi wabunge wa CCM hatuwezi kupokea maelekezo kutoka kwenye upinzani. Haitakayotokea. Kila watu wana chama chao, wana mipango yao na wana mambo yao. Na tunafahamu leo Deo Ndege kupitia Chama cha Mapinduzi hapa atafanya mambo ambayo wananchi wanataka na mambo ambayo chama chake kimemwelekeza. Uongo kweli? Kwa sababu hata ambao wanajipitisha kwenye vyama vyao wanataka washinde udiwani. Sasa ili watushinde na sisi lazima tujipange. Hata wanapofanya mikutano wanasema mwisho wa siku tupigeni kura tupate ubunge. Maana yake wamuondoe Waitara. Uongo kweli? Kwa Waitara lazima ajipange namna ya kushinda uchaguzi.
Kila mtu tunale, si ndio? Ni namna tu kuchanga karata. Nikikupatia nafasi lazima ukate miguu ili usinisumbue. Chama cha siasa chochote kikishaundwa ni kutafuta namna ya kushawishi watu ili kishinde uchaguzi na kushika dola. Na Chama cha Mapinduzi hakiwezi kuachia dola kirahisi. Sasa kila mtu anahitaji kuongoza. Sasa siasa nyingi zinazozungumzwa hapa ni namna ambavyo ya kupotosha wananchi, watu wayumbishwe yumbishwe, ili badala ya kuzungumza habari ya maendeleo uzungumze habari ya siasa kwenye vijiwe. Badala ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais usikize habari za upinzani wa kupotezea muda. Badala ya kumuunga mkono Mheshimiwa diwani alete maendeleo, ndio ana dhamana hiyo kwa sasa, uende kuzungumza habari ya kupanga diwani mwingine. Badala ya kuzungumza habari ya mbunge namna ya kuleta maendeleo na mwenyekiti wa kijiji, uzungumze habari ya siasa. Diwani arudi nyuma, mbunge arudi nyuma, alafu unapoteza fursa. Hilo hatuwezi kukubali kufanya. Kwa hiyo waomba mjue kwamba Mheshimiwa Rais, mimi ni mbunge mzoefu. Mimi sio mara ya kwanza kuwa mbunge. Hii mimi ni temu yangu ya pili. Nimekuwa mbunge kupitia upinzani na sasa ni mbunge wa CCM. Kwa hakuna jambo jipya anaweza kufanya. Wale wote wengi ni wanafunzi wangu wa kisiasa. Tulikuwa nao. Tumewafundisha siasa. Sasa inategemea, inaweza katokea kweli mwanafunzi akawa mwalimu wa mwalimu, akawa mwalimu wa mwalimu wake, lakini level yao ni ndogo. Hakuna jambo ambalo rais anafanya peke yake. Na mkiona jambo limepelekwa bungeni, maana yake wabunge tumeshirikishwa. Kilichopo ni kwamba ukiunga mkono hoja ambayo ina manufaa kwa wananchi, wananchi wengi wataendelea kumuunga mkono rais na chama chake cha Mapinduzi. Kwa hiyo hawa wanakosa uungwaji mkono. Kwa hiyo watu wanapambana kuzidiana kete. Nataka niwaombe kwamba nyie ni walimu wazuri na mnafahamu historia. Jimbo hili limeongozwa na upinzani. Nilikuwa Nyamongo pale na jana nilikuwa kwa Malela, nikawauliza huyu ambaye sasa anasema yeye ndo atakuwa mbunge mzuri, alikaa miaka 5, akawaambia vijana wa Nyamongo na wale wa Irege kwamba mimi nitawaongoza twende kuchukua mawe Nyamongo. Walipotangulia vijana kwenda kwenye mgodi, kuvamia mgodi, yeye alikimbia akaenda Dodoma. Vijana waliumia, wakapoteza hata pikipiki zao, hakurudi kwenda kuwasaidia. Nyie hapo mlikuwa na mdiwani, mnafahamu. Linganisheni wakati wao wakiwepo miaka 5 na sisi miaka 3, unapata majibu mezani. Nyie mlikuwa hapo mnafahamu. Na wale wanaotembea, sisi, mimi kama mbunge na mwenyekiti wa halmashauri Simon K na madiwani wangu na CCM, hakuna miujiza. Hakuna mtu atakwambia kuna fedha ametoa mfukoni kuleta. Hizi fedha zilikuwepo, walikuwa wanakula. Tulichofanya sisi ni kukusanya kodi ambazo nyie wananchi mnalipia kwenye maeneo mbalimbali na kusimamia kodi ili ifanye kazi ya maendeleo. Na hii ni miaka 3, bado miaka 2. Mimi na imani Mungu akitupa uhai tukafanya kazi kwa muda miaka 3 ikamalizika, miaka 5 mingine ijayo, mtu akija hapa atafikiri haipo Tarime vijijini, na inawezekana sana. Tumeonyesha mfano, tunaweza tuendelee kutunga mkono.
Tumepokea zaidi ya fedha nyingi sana. Naweza kuzitaja Mheshimiwa Mbunge, ziko kichwani kwa sababu mimi ni kompyuta ndogo. Tumepata milioni 500 katika kituo cha afya, katika ujenzi wa kituo cha afya pamoja na choo milioni 28, ikafika milioni 528. Ambapo Mheshimiwa Mbunge, kwa sababu ni mfumo tu, lakini kazi inaendelea, majengo yale mawili yameshakamilika, bado kuweka milango kwa ajili kituo kiweze kufunguliwa. Kwa hiyo naamini ndani ya mwaka huu mwezi wa 9 tukubaliana na halmashauri inapaswa majengo yafunguliwe. Kilichokwamisha Mheshimiwa Mbunge ni vifaa. Hatuwezi kufungua kile kituo bila kuwa vifaa tiba. Vifaa tiba katika bajeti ya mwaka huu tumetenga milioni 85 kutoka serikali kuu kwa ajili ya vifaa tiba ili kituo kiweze kufunguliwa. Kwa hiyo naamini ndani ya mwaka huu mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 9 wa 10 kile kituo lazima kifunguliwe na majengo mengine yaendelee kumaliziwa. Lakini pia Mheshimiwa Mbunge, tuna kituo cha zahanati ya Turugeti tulipata milioni 50 ya kutoka serikali kuu, na ile zahanati imeshakamilika na mwenyekiti wa kijiji amezungumza bado choo. Bado tukishapata choo ile zahanati itafunguliwa. Kwa hiyo tupata milioni 50, tukapata milioni 3,340,000, milioni 3,400,000 kwa ajili ya choo. Nadhani na kuagiza mwenyekiti wa kijiji sasa hakikishe kwamba ile zahanati imefunguliwa, kwa sababu choo fedha ipo kwenye akaunti, Kuna milioni 6 pale iko pale kwa ajili ya umaliziaji. Kwa nadhani ukipiga hapo kama milioni 6, milioni 50 kitu ziko pale Turugeti. Kisarara. Mheshimiwa Mungu, Kisarara tulipeka milioni 20, milioni 9 pale kwa ajili ya umaliziaji. Nadhani pale Kisarara bado tunini, bado choo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niwaahidi wananchi wa Kisarara kwamba katika tunapoenda kwenye bajeti ya mwaka huu tuna pesa CSR. Mwenyekiti akija kwa na kuomba utumalizie tundu pale ili pesa CSR ikija tuweze kumalizia kile choo ili zahanati ya Kisarara iweze kufunguliwa. Kisarara mpo. Kwa hiyo ndugu, pamoja na hayo tumepata fedha milioni 50 tukapeleka zahanati ya Kiterere katika miaka huwa kuanzia 20 mpaka 23. Pamoja tunapa milioni kutoka serikali kuu. Lakini pamoja tukapa milioni 14 kwa ajili ya mapato ya ndani. Kwa hiyo kuna milioni 54 pale, milioni 64 Kiterere. Na kazi mheshimiwa mbunge inaendelea. Na kisha endelea pale Kiterere, naamini tunayo tutaifungua. Kwa hiyo katika idara ya afya tumepeleka hizo fedha. Katika idara ya mheshimiwa mbunge tumeleta chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na wewe na mimi mwenyewe ndio tumepigana kifuatavyo. Pale Taisi tumepeleka milioni 40 ya P4R ambayo ni ya matokeo makubwa ya elimu. Tukapeleka milioni 40 pale kwa ajili ya madarasa mawili, Mheshimiwa mbunge ameshakamilika. Tukapeleka pale fedha milioni 20 kwa ajili ya nyumba ya mwalimu, nayo imeshakamilika, walimu wanatumia pale. Kwa hiyo pamoja Mheshimiwa mbunge pale Kisarara ambapo kule kuna tumepeleka zaidi ya milioni 30 katika ukarabati wa kujenga madarasa, kumalizia madarasa pamoja na choo mbili za watoto wa kike na wa kiume. Katibu atakuwa anajua na kazi pale inaendelea, kwa sababu pesa iko kwenye akaunti na kazi inaendelea, ukarabati unaendelea pale, shule itakuwa nzuri sana. Zaidi ya milioni ya 64 tumepeleka Kisarara. Mheshimiwa pamoja na Mheshimiwa mbunge, katika mambo ya elimu hatukuiacha Kitenga. Kitenga tumepeleka milioni 11 kutoka serikali kuu, Mheshimiwa mbunge. Iko pale, mwenyekiti hapo, kazi inaendelea na vile iko kwenye finishing. Tumepata milioni 11,250,000. Pamoja Mheshimiwa mbunge, katika hapa Kitenga, katika mfuko wako wa jimbo Mheshimiwa mbunge, uko na kuacha wazi. Umepeleka pale Kiamwita milioni 5 ambayo imeenda ikaezeka madarasa pale mawili na ofisi ambapo Mheshimiwa mbunge kazi inaendelea. Lakini tuahidi watu wa Kitenga katika pesa sisi tukapata Mheshimiwa mbunge, tuhakikishe kwamba tuweze kumalizia pale walau ile darasa liweze kukamilika ili iweze kufunguliwa. Twende Turugeti. Hii miradi tuko kichwani. Twende pale Mheshimiwa mbunge, tumepeleka fedha milioni 25 pesa CSR. Tumejenga darasa zuri pale na pale Mheshimiwa mbunge kazi imekamilika, darasa zuri sana. Pamoja na tumeahidi wananchi kwamba wabomoe madarasa, ilikuwa imechoka sana. Mwenyekiti na waahidi watu wa Turugeti katika pesa CSR nimetarajia kwamba tutapeleka fedha nyingine kule Turugeti, kwani kumalizia madarasa imeshachoka sana ile shule, walau shule ile iweze kukamilika. Kwa tumepeleka zaidi ya shilingi milioni 25 hapo Turugeti. Kiterere Mheshimiwa mbunge, katika swala la elimu katika miaka mitatu hii ambayo tunaishia, tumepeleka pale pesa CSR kutoka Nyamongo shilingi milioni 37,500,000 katika pesa CSR. Tukapeleka milioni 20 mapato ya ndani. Tukapeleka milioni 10 kutoka serikali kuu. Zaidi ya milioni 76 zio Kiterere. Ukienda shule Mheshimiwa mbunge, kazi inaendelea vizuri, madarasa yako safi. Kwa Mheshimiwa mbunge, katika mambo ya elimu tunatekeleza hayo. Katika mambo ya miundombinu ya barabara, Mheshimiwa mbunge, wakati ingia madarakani, wananchi ni mashahidi. Kata hii ilikuwa haina miundombinu ya barabara. Lakini katika mwaka hii, mwaka wako wa uongozi Mheshimiwa mbunge, tumepata milioni 237 katika miundombinu ya barabara mpya.
Kwa majina anaitwa Samuel Mangala, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya Tarime. Niwapongeze sana kwa kujitokeza kwa wingi kwa kumthamini mbunge wenu. Hiki mlichofanya, mnaendelea kumwekea deni ili aendelee kuwatumikia. Ndugu zangu, Mheshimiwa mwenyekiti wa kata wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wananchi, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya siasa, mimi sitakuwa na mengi. Kila mara tumepita na mbunge, miradi ni mingi mpaka kwenye vitongoji kama ilivyo Bumera. Mbunge ametendea jimbo lake haki, kila sehemu ni miradi. Ndugu zangu, mpeni Waitara ushirikiano, mumpe na diwani ushirikiano, muwape na wenyeviti wa vijiji, mukipe na Chama cha Mapinduzi ndicho kinasimamia utekelezaji wa ilani.